Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo. Tumeingia siku ya nne ya semina yetu ya Pasaka. Semina ya Pasaka ina kichwa kirahisi kweli kweli. Nafikiri kila mmoja anaweza kukitamka. Kuna mtu anaweza akashindwa kukisema kichwa cha somo? Haya, niambieni kwa pamoja, tunazungumza nini? Somo kuu tunalozungumza linasema mpaka mwangalie mdese. Na leo watu wa media hata hawajaweka kabisa, ili nijue kama mnakumbuka. Tuna jamani, kichwa cha somo kinasema nini? Utandawazi. Mmesemaje? Hekima na nguvu za kukaa kimya. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kufikia siku ya nne ya somo hili, na leo ninaendelea na tumejifunza kuhusu hekima na nguvu za kukaa kimya. Siku ya kwanza nilizungumza kuhusu matukio ya Yesu kukaa kimya dhidi ya mashtaka yake katika vitabu vinne vya Injili. Tuliangalia vitabu vinne vya Injili, lakini ikiwemo na andiko letu kuu. Andiko letu kuu nalo lilikuwa sehemu ya siku hiyo ya kwanza. Nikasoma andiko kuu, lakini nikaangalia vitabu vinne vya Injili, jinsi ambavyo matukio ya Yesu kukaa kimya yamerekodiwa na kila moja. Yesu kukaa kimya dhidi ya mashtaka. Jamani, tunaangalia mashtaka ya Yesu wakati anaelekea kusulubiwa. Na humo ndani kuna maandiko mengi yanazungumza Yesu kukaa kimya. Nafikiri mmegundua kwamba kulikuwa na maandiko mengi. Andiko letu kuu nitasoma kupitia Biblia ya Neno, ni Marko 15 mstari wa 4 hadi wa 5, ambayo inasema, Pilato akamuuliza tena, je, huna la kujibu? Tazama ni mashtaka mangapi ya wanayaleta juu yako. Lakini Yesu hakujibu lolote. Hivyo Pilato akashangaa. Na tumepitia katika vitabu vinne vya Injili tukagundua kwamba kuna sehemu tatu kubwa ambazo Yesu alipitishwa katika mchakato wa kushtakiwa. Moja ilikuwa mbele ya baraza la Wayahudi ambalo kizungu wanaita Sanhedrin, ambalo lilikuwa na watu, inarekodiwa kwamba lilikuwa ni baraza ambalo linakuwa na watu kama 71 hivi. Na lakini kumbe ili baraza lilikuwa pia linakwenda mpaka kwenye level za chini. Kwenye level za chini lilikuwa linawakilishwa na watu 23. Na kwa kawaida nilikusomea andiko kutoka katika Kumbukumbu ikionyesha kwamba lilikuwa linaundwa na watu kutoka kabila zote 12. Na ndani yake walikuwemo makuhani, walikuwemo Mafarisayo, walikuwemo Masadukayo, walikuwemo wazee wengine, waandishi, watu ambao wanaijua Torati vizuri. Na kwa hiyo jumla hilo ilikuwa ni baraza la Wayahudi. Lakini tukasema pia kutoka kwenye baraza la Wayahudi alipelekwa kwa Pilato. Lakini mwandishi mmoja anasema kutoka kwa Pilato akapelekwa kwa Herode pia. Alafu Herode akamrudisha kwa Pilato. Kwa hiyo tunaona sehemu tatu kubwa: baraza la Wayahudi, mbele ya Pilato ambaye alikuwa ni governor wa eneo la Yuda, lakini mbele ya Herode ambaye alikuwa ni mfalme wa eneo la Yuda na katika utawala wa Warumi. Sasa hawa wote walimsikiliza, na katika matukio yote haya au katika sehemu zote hizi tatu Yesu alikaa kimya, na hasa wanapoleta mashtaka dhidi yake. Kwa Herode yeye, Biblia tu inasema aliulizwa maswali mengi, lakini akakaa kimya katika maswali hayo yote. Kwa hiyo hiyo ndiyo kwa kifupi sana yale ambayo tulijifunza katika ile siku ya kwanza. Siku ya pili ambayo ilikuwa ni siku ya Alhamisi, nikafundisha kuhusu dhana ya kukaa kimya au kunyamaza au utulivu katika Biblia. Sina haja ya kupitia yote ambayo tuliyasoma, lakini kwa kifupi tukasema kukaa kimya ni ishara ya heshima kwa Mungu na kwa wanadamu. Lakini tukasema kukaa kimya husaidia katika kutafakari na kuomba. Lakini tena tukasema kukaa kimya ni ishara ya busara au hekima. Lakini na mwisho tukasema kukaa kimya humruhusu Mungu apigane vita vyako. Hayo ndiyo sababu ambazo tuliziangalia kwa maandiko mbalimbali katika ile siku ya pili. Siku ya tatu ambayo ilikuwa ni jana, tukaanza kuangalia sababu za Yesu kukaa kimya na yale ambayo tunajifunza sisi kama Wakristo au kama wafuasi wa Yesu. Sababu ya kwanza na ya pili nimeitaja jana. Sababu ya kwanza nilisema Yesu alikaa kimya kwa sababu alishajua kuwa hata kibinadamu kusingekuwa na hukumu ya haki. Kwa hiyo alishaona, walishakusudia kumua toka mwanzo. Kuna maandiko mengi nilikusomea. Kwa hiyo akaona hakuna haja ya kuanza kubishana nao. Lakini funzo kwetu tukasema ni heri ukae kimya unapokuwa umejua kwa uhakika kwamba kama ukijitetea au kujitetea kwako hakutaleta matokeo ya haki juu yako. Sababu ya pili tukasema ni Yesu alikaa kimya kwa kuwa alijua ushahidi wake uko juu sana kuliko uelewa wa waamuzi wa kesi yake. Ufahamu wake, yeye anazungumzia mambo ya mbinguni, hata ufalme wake ni wa mbinguni, kuwa Masihi ni mbinguni, na hata akazungumzia habari ya kuwa mwana wa Mungu, wenyewe wanasema anakufuru. Kwa hiyo akaona yani anachozungumza ni tofauti na uelewa wao. Kwa hiyo hilo likamfanya Yesu akae kimya. Hakuna haja ya kujibu vitu ambavyo wewe unazungumza watu hawakuelewi, alafu wewe na wenyewe uelewa wao ni mdogo. Kwa hiyo nikasema funzo kwetu ni kwamba hatutakiwi kujibizana na mtu ambaye uelewa wake ni mdogo ukilinganisha na wakwako. Wewe uelewa wako ni wa juu, yeye ni wa chini. Kwa hiyo hekima ni kukaa kimya, la sivyo utaonekana na wewe mpumbavu unapojibishana na mtu ambaye uelewa wake ni mdogo. Lakini nikakazia pia kwamba hata katika mambo ya rohoni, unapozungumza mambo ya rohoni, mwenzako yuko mwilini, hamtafika mahali mkaelewana. Na ndicho ambacho kwa Yesu kilikuwa kinamtokea. Anazungumza ufalme wake sio wa dunia hii, wenyewe wanasema anataka kupingana na Kaisari. Kwa hiyo nikasema mambo ya rohoni hueleweka kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo tunapoteza muda wetu katika kubishana na mtu wa mwilini kama wewe unachozungumza ni mambo ya rohoni. Sasa leo siku ya nne nitazungumza sababu ya nne na sababu ya tatu na ya nne. Leo siku ya nne ninazungumza sababu ya tatu na ya nne. Nilisema nitakuwa natoa sababu mbili mbili. Kwa hiyo leo nazungumza sababu mbili za Yesu kukaa kimya na nini tunajifunza katika hicho. Sababu ya tatu inasema Yesu alikaa kimya ili kuonyesha kuwa Mungu ni hakimu mkuu kuliko wanadamu. Yesu alikaa kimya ili kuonyesha kuwa Mungu pekee ndiye hakimu mkuu kuliko wanadamu waliokuwa wakimhoji. Mtazamo wa Yesu ulikuwa kwamba huyu Pilato hakustahili hata kumhukumu au kumsamehe. Swala la kumhukumu au kumsamehe haliko kwenye uwezo wa Pilato. Twende katika Yohana 19 mstari wa 9 hadi wa 12. Akaingia tena ndani ya ile praetorio, akamwambia Yesu, wewe umetoka wapi? Lakini Yesu hakumpa jibu lolote. Haya, basi Pilato akamwambia, kwa hiyo akahamaki kwamba mimi nakuuliza wewe unakaa kimya. Akamwambia, husemi nami? Kwa nini hutaki kunijibu mimi? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufunga nami nina mamlaka ya kukusulubisha? Yaani mimi hatima yako iko mikononi mwangu. Yaani Pilato ndicho anachomwambia Yesu. Kwa nini hutaki kunijibu? Mimi nina uwezo wa kukufunga au kukufungua. Mimi nina uwezo wa kukuhukumu. Anasema na mamlaka ya kukufungua, lakini pia mimi nina mamlaka ya kukusulubisha. Kwa hiyo swala la kukufungua au kukusulubisha liko mikononi mwangu. Sasa kwa nini wewe hutaki kujibu neno?
Sikiliza Yesu anachosema. Yesu akajibu, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Kwa maneno mengine, kama usingepewa na Mungu. Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi kuliko wewe unayezungumza hapa. Mstari wa 12. Na tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua. Haya. Lakini Wayahudi wakapiga makelele wakisema, ukimfungua huyu wewe si rafiki yake Kaisari. Kila mtu ajifanyaye kuwa mfalme humfitini Kaisari. Tunaona hii scenario, tunaona hapa moja ya sababu hakujibu. Anamwambia kabisa Pilato, unajua wewe, mimi sikujibu kwa sababu hata hiyo mamlaka wewe ya kunifunga au kuniacha huru haiko mikononi mwako. Yaani wewe utawala, wewe ufalme au ukuu au governor ambao umepewa ni Mungu ndio amesababisha wewe kuwepo kwako. Kwa hiyo wewe kimsingi Mungu akiamua huwezi kufanya lolote. Kwa hiyo mimi kuruhusu au kutoruhusu hatima yangu ni Mungu pekee, wala sio wewe. Kwa maneno mengine, wewe mwanadamu utalifanya nini kama Mungu akiamua? Mungu akiamua kunitoa mikononi mwa hawa wote wanaoshtaki, anaweza. Mungu akiamua kuniondoa mikononi mwako, anaweza. Lolote linaweza likatokea hapa, wewe mwenyewe ukachanganyikiwa. Mungu aliye juu ndio anayeamua hatima yangu. Hatima ya mimi kufungwa au kutofungwa iko mikononi mwa Mungu. Mtazamo wa Pilato kuhusu uwezo na mamlaka yake ulikuwa tofauti kabisa na mtazamo wa Yesu kuhusu dhana hii ya mamlaka katika ufalme wa mbinguni. Ambia, sikiliza, wewe upo hapo kwa sababu baba yangu ameruhusu, kwa sababu ni utawala ambao Mungu karuhusu kutoka juu. Unajua ndio hii inatufundisha hata Mungu akikupa cheo hapa duniani, hebu uwe na heshima basi. Yaani ujue kwamba hii dhamana ni Mungu kanipa, wala sio wewe. Unajua kuna mahali tunajisahau sisi wanadamu. Unafikiri ni kwa sababu ya akili zangu sana, kwa sababu ya uwezo wangu sana. Nilikuwa naangalia picha moja, wangapi wanamfahamu huyu Faye, kiongozi mmoja amechaguliwa wapi kule? Ni nchi gani kachaguliwa huyu? Ni Liberia, ni wapi? Ni Senegal, yes, Senegal. Ni kijana mdogo, of course watu wengine wana argue miaka 44 atakuwaje kijana mdogo, huyo tayari ni mtu mzima. Anyway, lakini kwa ufalme, mnakumbuka kuna mtu hapa kwetu alikuwa na miaka 45 akaambia bado mdogo. Kwa hiyo miaka 44 ni kijana mdogo. Sasa kuna watu wamepost, sijui kama ni kweli. Sasa hayo bwana mambo ya mtandaoni, kwamba kuna mkaka mmoja akakaa na kabinti wako shambani na jembe la mkono. Mmeona? Kuna wengine mmeona. Sasa inasambaa kwamba huyu ndiye huyu rais wa sasa hivi. Sasa watu, of course nimependa tu ile caption kwamba huyu aliyepost yako akasema usimdharau mtu. Mungu anaweza kumwinua mtu yoyote. Yaani anaweza, Mungu ikimwangukia neema, Mungu anaweza kumwinua mtu yoyote. Sasa ndio hili nasema kwamba katika maisha haya tunayoishi, hata Mungu akikuinua kwa jambo lolote, sema tu ni neema ya Bwana, Mungu kanisaidia. Sasa huyu gavana huyu Pilato anamtishia Yesu, anamwambia, ama hutaki kuongea na mimi? Unajua mimi na mamlaka ya kukufunga au kukufungua. Kwa hiyo kunijibu wewe ni msaada kwako. Yaani wewe, mimi ndio niko, hatima yako iko mikononi mwangu. Mara kadhaa pia Yesu alishaonyesha katika mafundisho yake, alishaonyesha kwamba haamini sana uhalali wa hukumu zinazotolewa na wanadamu. Hebu tuende katika Mathayo 7 mstari wa kwanza hadi wa 7. Katika mafundisho ya Yesu alikuwa anaonyesha, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Yaani hawa wanadamu na ni wanafunzi wake anawafundisha. Anawaambia msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Tuendelee. Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, Na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Aha. Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lake mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Yesu anazungumza kwa habari ya binadamu kumhukumu binadamu mwenzie. Na hapa tunachojifunza ni kwamba mwanadamu yoyote ana mapungufu. Kwa hiyo usiwe mwepesi sana wa kuwahukumu wenzio. Kwa maneno mengine anachotaka kuambia, hata huyu Pilato ana mapungufu yake na sheria inaweza ikamhukumu hata yeye. By the way, historia, sasa hapo ni historia, Biblia haizungumzi. Wanahistoria wanasema baada ya kitendo hiki cha kumhukumu Yesu, Kaisari alimuita Pilato Rumi. Na kinachosemekana, mnafahamu ile siku Yesu anakufa kulitokea giza. Dunia nzima kulitokea giza. Sasa ilikuwa ni shock kwa dunia nzima. Kaisari akauliza kule kwenye kiti chake, hivi kumetokea nini hapa duniani? Wakamwambia, kuna Yesu kahukumiwa. Bwana, kule huko Yerusalemu kuna Yesu. Nani kamhukumu? Mbona nimesikia sana habari zake. Akasema ni Pilato aliyemweka, ndio kawapa Wayahudi wamemwambia, kama alishindwa kuihukumu, kwa nini hii kesi asingeleta kwangu? Hao ni wanahistoria. Akaitwa na inasadikika alinyongwa wengine. Sasa hiyo haikuandikwa kwenye Biblia. Ukiangalia weka Google tu kaangalie hatima ya Pilato ilikuwa nini. Sasa hao ni wanadamu, inawezekana au inawezekana si kweli. Lakini kama ni kweli, basi manake kumbe na yeye akaonekana na makosa, mkubwa juu yake yeye akamhukumu na yeye. Ndio maana hata Yesu anasema msihukumu, msije mkahukumiwa. Kwa hiyo mambo ya kujiona kwamba wewe umepewa nafasi tu basi inakuwa ni shida, basi hilo sio jambo zuri. Hata alipokuwa msalabani, sasa kwa habari ya hatima yake, Yesu kujua kwamba hatima yake iko mikononi mwa Mungu, Yesu alisema maneno haya msalabani, mikononi mwako naiweka roho yangu. Hebu tuende katika Luka 23 mstari wa 45 hadi 46. Luka 23 45 hadi 46. Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Hii ni kuonyesha kwamba hatima, hata kifo chake, roho yake, mhukumu wa kweli ambaye anaweza kaamua kumchomoa au kutomchomoa ni Mungu mwenyewe. Na hata pale msalabani mnakumbuka akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mwisho wake akasema, Mungu, mikononi mwako naiweka roho yangu. Jamani, ninachotaka kusema ni nini katika hili? Ni kitu gani ambacho tunajifunza katika hili? Funzo kubwa ni hili: Mungu ndiye mhukumu wa haki wa hatima ya maisha yetu. Yaani Mungu ndiye mhukumu wa haki wa hatima ya maisha yetu. Hatima ya maisha yetu iko mikononi mwa Mungu, sio mikononi mwa wanadamu. Ya mpaka nafikiri mnafahamu kuna andiko linasema, yani msiogope wale wanaoua tu mwili, lakini muogopeni yule ambaye anaweza kuua mwili na roho, yani Mungu, si ndio? Yaani hayo yote yanatuonyesha kwamba uoga kwa wanadamu Wala usiwe na woga sana kwa wanadamu. Lakini kikubwa, kumbe Yesu alikaa kimya kwa sababu anajua hatima yake haiko mikononi mwa huyo aliye mbele yake. Ndio kitu kikubwa. Sasa wewe mara ngapi wamekutishia watu wenye vyeo vyao? Wewe hujui kwamba mimi naweza kukufukuza kazi? Bwana, utafukuza tu Mungu atakapoamua. Tena unaweza ukanifukuza afu Mungu akakunasa kibao. Hivyo mnajua? Sasa wewe, hebu niambie. Wewe unatetemeka sana wakuu wako. Yaani hao ndio wameshika hatima yako. Sikiliza, hatima yako mwanangu iko mikononi mwa Mungu. Au mara nyingine mute tu, kaa kimya, wakuona una kiburi basi. Maswali mengi. Sasa haya mambo ndio maana naambia hivi. Ni kweli wakuu wanayo, kama ni kumheshimu mheshimu, lakini asifike mahali ya kutishie. Yaani bwana, mambo ya kutishiana tena kwa mambo kama ya kimungu hivi na ya kusimama kwa haki. Simama kwenye haki bwana. Oh, kirahisi tu na wewe unasema nimekubali kwa sababu wewe ni mkuu wangu. Nitafanyaje sasa? Si ni mkuu wangu. Wewe unatishiwa mpaka unatetemeka. Sio mimi, mimi sio mimi. Na Mungu tu yaani mimi mtu kunitishia nyangu alafu nimesimama kwenye haki. Hapana. Kama ni kazi tufanye kazi, ni kweli. Haina shida. Heshima heshima. Anastahili heshima mpe heshima. Lakini hata mkubwa wako akulazimishe kufanya vitu contrary na imani na maadili na unakubali kabisa. No, wanangu nawasaidia. Hizi ndo nyakati za kumute, tunakaa kimya kama umemsikia kama hujamsikia. Yesu anamwambia Pilato, wewe mamlaka ulionayo ni Mungu amekuweka hapo. Wewe nakaa kimya, anamwambia we ama uwezo, we unajua mimi ni mkubwa sana. Si ndio maana yake? Ndio hiyo alikuwa anamwambia. Mimi ni mkubwa sana. Unakaa kimya wakati mimi nina mamlaka ya kukufunga au kukufungua, kukusulubisha au kuweka huru. Yesu akamwambia mamlaka ulionayo. Hapo ndio alimkorokochoa. Yesu ndio akaongea. Jamani, mmeona Yesu? Kwanza amekaa kimya. Hebu tuirudie, tamu sana hiyo. Yaani nimeipenda. Hebu turudi pale kwenye nani. Nimeipenda kweli. Yesu amekaa kimya, alafu baadaye kwa faida ya Nyanda ambaye ndio ameingia. Nyanda uone hii Yesu. Yesu mzuri sana ese. Yohana 19 mstari wa 9. Akaingia ndani tena ndani ya ile Praetoria, akamwambia Yesu, wewe umetoka wapi? Lakini Yesu hakumjibu neno lolote. Sasa hebu nenda pale. Basi Pilato akamwambia, husemi nami? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufungua nami nina mamlaka ya kukusulubisha? Mstari wa 11. Yesu akajibu, wewe hungekuwa na mamlaka yote juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Sasa nawaambia, moja ya kitu kilichomfanya Yesu asijibu, huyo mhukumu alijua mamlaka mwenye hatima yake ni Mungu peke yake na wala sio mwanadamu. Kwa hiyo nimemalizia hapa kukutia moyo kwamba Mungu ndiye mhukumu wa haki na hatima ya maisha yetu iko mikononi mwake, sio mikononi mwa wanadamu. Katika kila changamoto unayopitia, Mungu ndiye mtetezi wako halisi na sio wanadamu. Katika funzo naendelea kwamba katika changamoto yoyote, kila changamoto unayopitia, Mungu ndiye mtetezi wako na wala sio mwanadamu. Ayubu 19:25. Ayubu 19:25. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Mimi najua mteteaji wangu yu hai. Katika haya nayopitia, mtetezi wangu halisi ni Mungu mwenyewe ambaye yuko hai. Twende katika Isaya 50 mstari wa 7 hadi wa 9. Isaya 50 kuanzia mstari wa 7 hadi wa 9. Bwana Mungu hunisaidia, kwa hiyo siwezi kufadhaika. Uso wangu nimeukaza kama jiwe. Ase. Unajua Unajua mangine ukaze uso wako kama jiwe, mwanadamu asikubabaishe. Najua kwamba sitaaibishwa. Mtetezi wangu yuko karibu. Ni nani atakayepingana nami? Na aje tusimame mahakamani. Huyu anataka kupingana na mimi, twende mahakamani, lakini mimi najua mtetezi wangu atanipigania. Adui yangu ni nani? Na ajitokeze mbele basi. Mstari wa 9. Tazama Bwana Mungu, kumbe anamzungumza ni Bwana Mungu. Bwana Mungu hunisaidia. Ni nani awezaye kusema sina hatia? Nina hatia. Yaani mtu wa kuniweka kwenye hatia ni nani? Wakati Mungu ndio anayenisaidia. Maadui zangu wote watachakaa kama vazi, nondo watawatafuna. Unaona? Hatima yako, mtetezi wako ni Mungu tu, wala sio mwanadamu. Mwanadamu bwana ni mwanadamu tu, ana mapungufu yake, na Mungu anaweza akamweka tena mamlaka, dhamana. Hata Waswahili wanasema cheo ni dhamana. Hivi mnaelewa hivyo? Mnaelewa maana cheo ni dhamana? Wakati wote kinaweza kikachomoka. Sasa huyu mwandishi naye anasema Mungu ndio akunisaidia, na wala ni nani ambaye anaweza kunihukumu mimi au akanitia kwenye hatia? Hebu twende kwenye Kiswahili cha zamani. Hiyo ni habari njema. Twende Kiswahili cha zamani, nacho kinasema nini? Alafu baadaye tutakwenda kwenye English version ERV. Haya. Maana Bwana Mungu atanisaidia, kwa sababu hiyo sikutahayari. Kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume. Yaani yule anasema kama jiwe, huyo anasema kama gumegume. Nami najua ya kuwa sitaona haya. Yeye anipatiaye haki yangu yu karibu. Unaona? Huyo anasema haki yangu anayenipatia yuko karibu. Ni nani atakayeshindana nami? Na tusimame pamoja. Ni nani aliye hasimu yangu? Na anikaribie basi. Mstari wa 9. Tazama Bwana Mungu atanisaidia. Ni nani atakaye nihukumu kuwa mkosa? So unaona eh? Nani atanihukumu kuwa mkosa kama Mungu ndio mwenye kunisaidia? Tazama hao wote watachakaa kama vazi, nondo atawala. Twende kwenye ERV. Nimeipenda sana inavyozungumza. Easy to read version ya Kiingereza. The Lord God will help me. Yaani Bwana Mungu atanisaidia. So the bad things they say will not hurt me. Yaani mabaya wanaozungumza kinyume na mimi hayataniumiza kwa sababu Mungu atanisaidia. I will be strong. Ile kuwa gumegume, yeye anasema I'll be strong. Nitakuwa mwenye nguvu, nitakuwa hodari. I know I will not be disappointed. Najua sitakatishwa tamaa. I will not be disappointed. Mstari wa 8. The Lord is with me. Bwana yuko pamoja nami. He shows that I'm innocent. Anajua mimi sina hatia. Kama unajijua huna hatia, wewe pambana. Mungu wako. Yesu alikuwa anajua hana hatia. Na mwenye hatima ya yeye kuwepo au kutokuwepo, kuingia au kutoingia ni Mungu peke yake. Sasa anamwambia the Lord is with me. Yes, sio anasema kunisaidia, yuko pamoja na mimi. He knows that I'm innocent. Yeye anajua kwamba mimi sina hatia. So no one will be able to show I'm guilty. Hakuna mtu atakayeonyesha kwamba mimi nina hatia, kwa sababu Mungu anajua kwamba mimi sina hatia. Sasa mwanadamu gani atanionyesha kwamba mimi nina hatia? If someone wants to try to prove I'm wrong, kama mtu anataka kuthibitisha kwamba mimi ndio nina makosa, that person should come to me, aje kwangu, and we will have a trial. Tutaenda mahakamani, tutaenda kwenye case. Mstari wa 9. But look, tazama, the Lord God helps me. Bwana Mungu ananisaidia. So no one can prove me guilty.
Hakuna atakaye nithibitisha kwamba mimi nina hatia. As for them, kwa ajili yao, they will all be like worthless old clothes. Watakuwa kama yani kama nguo zilizochakaa tu, yani kama wewe zile unazozitupa chakaa, yani zile nguo ambazo wewe unazitupa ndio anawaona hao wanaompigia kelele. Eaten by moth. Mnaelewa sasa? Ukijua Mungu ndio mwenye kupigania, binti yangu, mwanadamu asikubabaishe. Unajua watu wana compromise mpaka imani kwa sababu ya watu. Eti sasa bosi wangu aliniambia, sasa mimi nifanyeje? Nikaamua nikampa. Kirahisi hivyo. Eti kwa sababu kakutishia tishia nyau, hutaki tukutane hoteli fulani na kufukuza. Ambia we, sio mimi. Unajua madada wa zamani mimi nawapenda. Jamani, wadada wa zamani walikuwa jeuri. Mke wangu, unakumbuka hizi stories za wadada wa zamani? Yani bosi asema hivyo. Tena anakuambia hivi, sikiliza, nina mme wangu ambaye hajawahi kunidisappoint, jina lake Bwana Yesu. Tuone kama utapambana naye. Na macho makavu anamwambia bosi wake. Hao ndio wadada wa zamani. Wa siku hizi sijui, labda ngoja nikafikirie. Ukafikirie nini? Si umpe makavu tu pale pale. Mwambia bosi kwenye hili, hivi unanijua mimi? Oh, nimeshachumbiwa, nina mchumba. Na, ndio kauli za wadada wa zamani. Nimeshachumbiwa, nina mchumba wangu anaitwa Yesu Kristo, na huyo hataniangusha. Na kama unakitaka unajua kuna watu walikuwa wanaambia kabisa, kama unakipenda hicho cheo chako usinichezee mimi. Mpaka bosi anasema, hey, akadada kanajiamini nini? Because you are innocent, you are innocent. Kama huna hatia, huna hatia. Mwanadamu asikutetemeshe. Na ndicho maana tunamuona sasa Yesu Kristo, mtanielewa kwa nini anaamua kunyamaza mbele ya mtu ambaye anataka kumtishia tishia. Baadaye akamwambia, sikiliza, sikujibu kwa sababu wewe, kwa sababu anasema sasa, anamtishia kwamba bwana, unajua mimi hatima yako iko mikononi mwangu. Anambia, sikiliza bwana, hebu tusibabaishane. Hatima yangu haiko mikononi mwako. Tena aliyekuweka hapo ni Mungu baba yangu. Mamlaka zote zimetoka kwa baba yangu. Mungu asingeruhusu usingekuwepo hapa. Kwa hiyo tusibabaishe. Kwani alimjibu hayo maswali yake mengine? Hivi mnafahamu hata hilo swali ya kumjibu tena? Hebu tumalizie tena 19. Hivi mnajua hata hilo swali alilomuuliza hakumjibu tena. 19:9 Yohana. Swali lilikuwa linahusu nini? Akaingia tena ndani ya Pretoria, akamwambia Yesu, wewe umetoka wapi? Si aliulizwa umetoka wapi? Si ndio ilitakiwa jibu litoke? Si ndio? Lakini Yesu hakumpa jibu lolote. Kwa hiyo hasa alitakiwa ajibu kwamba ametoka wapi, si ndio? Sasa angalieni kinachofuata. Basi Pilato akamwambia, husemi nami? Kwa sababu nimekuuliza umetoka wapi. Hujui ya kuwa natakiwa nipate jibu? Na mimi ukinipa jibu kwa kweli naweza nikakufungua au nisikufungue. Kwa sababu hii iko kwenye, naweza nikakufungua au nikakusulubisha. Haya, mstari wa 11. Yesu akamjibu, wewe ungekuwa na mamlaka yote juu yangu, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu, usingekuwa na mamlaka juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Kutoka juu ni mbinguni, kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi. Hao walionileta wakanileta ndio wana dhambi. Mstari wa 12, na tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua. Amemjibu hilo swali kwamba umetoka wapi? Ameshamjibu? Si amemtishia naye akamtishia. Akaongea, sikiliza Pilato, tusichezeane. Sasa sikujibu hilo swali lako, lakini nachokuambia mamlaka hayo unayonitishia nayo aliyekuweka hapo ni Mungu. Tuheshimiane. Kwani si alipotezea mwenyewe tena? Unajua mangine, sikiliza, ukimkazia mtu macho anakuogopa jamani. Tuage wa kweli kabisa. Hata kama ni bosi, sasa huyu jamaa anajiamini nini?
Hapa atasema tu aka kameletwa nini? Aka kametumwa nini hapa? Mbona kanajiamini sana aka? Yaani ujasiri wako unakusaidia. Unajua mangine watu wanakuonea kwa sababu ya uoga uoga. Kweli kabisa. Na anyway, tunajifunza kukaa kimya. Yesu hakujibu. Sababu moja hapa ni kwa sababu aligundua mamlaka yake iko kwa Mungu tu na wala sio wanadamu. Kwa hiyo hakuona haja ya kubishana na wanadamu, na ndio maana akamjibu kabisa hivyo kwamba Bwana, siwezi kukujibu wewe kwa sababu hata mamlaka ulionayo ni Mungu amekuweka. Jambo la nne au sababu ya nne na ya mwisho kwa leo. Yesu alikaa kimya ili kuruhusu hatima yake ya kutenda mapenzi ya Mungu kwa wanadamu. Unajua sasa naanza kuona kama amegundua tunaenda rohoni sasa. Sababu ya kwanza ilikuwa ni kwamba wale wasingemtendea haki. Kimsingi ni kwamba kiukweli kabisa Mungu aliamua tu kuruhusu hao, na Yesu alikaa kimya kwa sababu asinge, hata kama angewajibu ili kwamba ajichomoe, manake sasa si asingehukumiwa. Sasa kibinadamu, ile sababu ya kwanza ilikuwa ya kibinadamu kabisa, na ya pili ni kama ya kibinadamu kwamba uelewa wake uko juu sana kuliko hao. Kwa hiyo angeamua kufafanua wakamwelewa, labda wamchomoe. Sasa hizi tunazokwenda nazo sasa leo na kesho ni za kiroho kweli kweli, ni deep, na ambazo mimi nahisi ndio hasa hasa hiyo tuliyomalizia ya kwamba Mungu ndiye mwenye hatima iko rohoni kabisa hiyo, kwa sababu Yesu alijua kama ni kuondolewa hapa ni Yesu, ni Mungu tu ataamua. Sasa lakini kilichomfanya pia asikae kimya ndio hiki cha nne, kwamba alikaa kimya ili kuruhusu hatima yake ya kuyatenda mapenzi ya Mungu kwa wanadamu. Yaani kama angejitetea sana halafu asihukumiwe, leo mimi na wewe tusingeokoka. Sasa it's very deep, na hiyo you have to know, na nitakusaidia namna gani na apply kwetu. Mpango wa Mungu kumkomboa mwanadamu ilikuwa ni kwamba Yesu lazima asulubiwe na kuuawa. Sasa akajitetea ili asisulubiwe. Haya, tuanze kufikiria sasa. Jamani, tunaweza kuingia ndani eh? Na hapa mimi ndipo nasema hapa ndio mahali pa kushikamata kweli kweli. Hizi ni sababu za muhimu sana za kiroho. Mpango wa Mungu kumkomboa mwanadamu ilikuwa ni kupitia Yesu kusulubiwa na kuuawa. Hivyo Yesu alielewa kabisa kuwa asingeweza kubadilisha mpango wa Mungu kwa wanadamu aliowapenda. Sababu kubwa, yani hii ni yani top on the list ingekuwa ni hii, lakini nimeiweka mwishoni kwa sababu ndio tunaelekea kumaliza, ili nitapofika kesho niwe rohoni kweli kweli. Hizo za kibinadamu niziache kwanza. Yesu alijua hatima yake lazima uawe, hatima yake lazima asulubiwe. Sasa ajitetee mashtaka kwa sababu gani? Si tunaargue kwamba Yesu alikaa kimya kwenye mashtaka, na mnagundua kwamba ni kwenye mashtaka ndio alikuwa anakaa kimya. Sasa anachotaka kusema ajitetee ili iweje? Wamchomoe asiende kufa. Injili zote nne, by the way, Injili zote nne, vitabu vya Injili vyote vinne vinaonyesha kuwa Yesu alilijia hili na mara nyingi aliwajulisha wanafunzi wake hata kabla ya kuhukumiwa, akiwaambia inanipasa kwenda Yerusalemu na kuuawa na kuzikwa na siku ya tatu nitafufuka. Kabla ya hukumu Yesu alikuwa hajawahi kusema haya. Mathayo, twende kwenye hizo Injili. Mathayo, tuanze na Mathayo. Mathayo 16 mstari wa 21 hadi wa 23. Tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na makuhani. Yaani hata hicho kusimama kwa kumtesa hao wazee na makuhani alikuwa anaijua.
Anasema kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Tuendelee. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, Bwana, hasha Bwana, hayo hayatakupata. 23. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyajui yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Sasa tumhukumu Yesu, angejitetea nini? Yeye mwenyewe anajua. Yeye mwenyewe anajua anatakiwa enda Yerusalemu akapate mateso, wakamhukumu, watamuua, atazikwa, siku ya tatu atafufuka. Hata wanafunzi waliposema, Bwana, kwa kweli tunavyokupenda tutakutetea. Mbia Shetani, rudi nyuma, huyajui mapenzi ya Mungu. Jesus was after God's will, God's plan. Yesu alikuwa ana hiari 100% kwamba nitakwenda kuyatimiza mapenzi ya Baba yangu. Kwa hiyo hawa wakinishtaki ni kama wanatimiliza tu kusudi. Sasa mimi nijitetee nini? Nianze kujitetea ili wanichomoe? Ndio maana alikaa kimya mpaka wanamhukumu kifo. Humsikii Yesu anasema, sore hakimu, hiyo hukumu ni kubwa mno. Mnanielewa wapendwa? Mnanielewa? Sasa huyo ndio Yesu wako. Hiyo ni Mathayo 16. Twende Mathayo 20. Mathayo 20 mstari wa 18 na wa 19. Angalieni tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe. 19. Kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka. Sasa akae kujitetea hivi? Mtu anaufahamu wote huu, mlimtegemea ajitetee mbele ya ile hukumu, ile haki kwa mahakimu wale kabisa? No, hata sisi tutakuwa basi hatuyajui maandiko. Mungu atusaidie. Nataka nikusaidie tu kwamba sababu mojawapo tena mimi naita ndio sababu hizi jamani, ndio sababu kabambe hizi. Hizo zingine tulikuwa tunapitia tu kwa sababu ni kweli kibinadamu ilikuwa inaonekana hivyo, lakini alikuwa ameshajua haya yote yanotendeka, yeye alikuwa anayajua. Aya 26, Marko 20, no, Mathayo 26 mstari wa pili. Mnajua ya kuwa baada ya siku mbili, na hapo zimebaki siku mbili, itakuwa Pasaka na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Anawauliza wanafunzi, mnajua baada ya siku mbili hapa kutakuwa na Pasaka na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe? Hivi mnajua? Mimi Bwana wenu ninajua. Haya, Marko 8:31. Marko 8:31. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi, wala sio kidogo, na kukataliwa na wazee wakuu wa makuhani. Tena amewataja sana. Ah, jamaa si ndio walimkamata? Na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu kufufuka. Huyo ndio Yesu wako. 9:31. Marko 9:31. 8:31 na 9:31. Haya. Kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake akawaambia, mwana wa Adamu yuaenda kutiwa mikononi katika mikono ya watu, nao watamuua, hata akiisha kuuawa baada ya siku tatu atafufuka. Marko 10:33 hadi 34. Marko 10:33 hadi 34.
Akisema, angalieni tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe, watamtia mikononi mwa mataifa, nao watamdhihaki na kumtemea mate. Alikuwa anajua yote. Yani kama ni kama tu kwamba walikuwa wanaendelea kutumiza filamu ambayo Yesu alikuwa anaijua. Alikuwa anajua kabisa watamtemea mate, watampiga mijeredi, watamdhihaki. Yote hayo walikuwa ni kama wanarudia tu kile ambacho tayari anakijua. Na kumpiga mijeledi na kumuua, na baada ya siku tatu atafufuka. Haya, Luka naye anasemaje? Luka 9:22. Akisema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu atafufuka. Haya, 18, Luka 18:32 na 33. Luka 18:32 na 33. Kwa kuwa atatiwa mikononi mwa mataifa, atafanyiwa dhihaka, atatendwa jeuri na kutemewa mate. Nao watampiga mijeredi, kisha watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Sawa eh? Yohana naye anasemaje? Tumalizie na Yohana 2 mstari wa 9, mapema kabisa. Yohana 2 mstari wa 9 hadi wa 21. Twende kwa haraka. Naye mkuu wa meza alipoyaona yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue yalikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioteka yale maji. Yule mkuu wa meza akamwita bwana harusi. Akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema. Pale ni harusi ya Kana, mnafahamu. Hata watu wakiisha kunywa, na ndipo huleta hiyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhirishia utukufu wake, na wanafunzi wake wakamwamini. Baada ya hayo akashuka mpaka Kapernaumu, yeye na mama yake na ndugu zake na wanafunzi wake, wakakaa huko siku si nyingi. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, na Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto, sio kikokotoe, wala sio maokoto. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe. Akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yao utanila. Mungu awabariki sana hao wanafunzi hao, walikuwa wanakumbuka kumbuka. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utatuonyesha kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Livunjeni hili, unajua ndio mashtaka yake. Livunjeni hili hekalu, siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa kwa muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Si nilikuwa nawaambia eh? Hata yale mashtaka ya hekalu alikuwa anazungumzia mwili wake. Sasa wapendwa, mimi nafikiri sina haja ya kueleza sana. Mtu anayejua haya yote ameandikiwa yanakwenda kutokea, halafu asimame kwenye mahakama aanze kujitetea. Kwa hiyo Yesu alipokaa kimya alikusudia kuruhusu hukumu ya kifo chake. Ukimya wake ulimaanisha yuko tayari kuyatenda mapenzi ya baba yake. Kumbuka sasa, sio tu yeye alisema. Unajua haya alikuwa anasema kwa sababu kifo chake kilitabiriwa. Hivi una habari hata ukimya wake ulitabiriwa. Hata yeye kukaa kimya kulitabiriwa. Twendeni Isaya 53 mstari wa 7. Isaya 53, alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Isaya huyu miaka mingi kabla Yesu hajaja alionewa, Lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Jamani, hata tu kufunua kinywa ilitabiriwa. Kwa hiyo alikuwa mule mule, anatembea mule mule kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Huyo ndio Yesu wangu. I say, I love you Jesus. Jamani, najisikia kumpenda Yesu wangu. Unajua, sikiliza, kuna kitu nataka nikulipulie bomu hapa. Mungu tu akusaidie ulibebe ili bomu. La nini tunajifunza? Yaani Yesu wangu huyu alikuwa anatembea katika mapenzi ya Mungu 100%. Swala la kifo lilishatabiriwa na yeye alishawaambia wanafunzi, na swala la kukaa kimya kumbe lilishatabiriwa. Haya, Matendo 8:32. Matendo 8:32. Mtumishi wa Mungu Stefano naye anasemaje? Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana kondoo alivyo kimya mbele yake amkatae manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Hawa waliomhubiri ni wanafunzi. Si mnajua hizi habari za Stefano wakati anapiga gospel, anawapiga injili wale hao wazee hao na Paulo aliyekuwa anampiga mateso. Sasa anasema habari za Yesu Kristo kukaa kimya na kuhukumiwa. Naye mateso kwake alikuwa anaona ni halali tu. Haya, Mathayo 12 mstari wa 18 hadi wa 21, na hasa mstari wa 19, upay attention. Mathayo 12 mstari wa 18. Tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye, nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. 19. Hatateta wala hatapaza sauti yake, wala mtu hatasikia sauti yake njiani. Haya, tuendelee. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Yaani unyenyekevu wake, yani atakuwa yuko tayari kuyatenda mapenzi ya baba yake. Hata mwanzi kuvunja hayuko tayari, hata kuzima utambi hayuko tayari, hata ailetapo hukumu ikashinda. Tuendelee. Na jina lake mataifa watalitumainia. Na huyo ndio Yesu ambao leo tunamtumainia. Na huyo ndio Yesu wako aliyekaa kimya ili akukomboe. Wale ambao huwa mnatetea mnafikiri, Yesu kwa kweli pale angejitetea jamani. Kwa kweli pale mbona kama alimuonea? Sababu kubwa ni hivi, alikuwa anatenda mapenzi makamilifu ya baba yake. Alimleta hapa duniani kwa kusudi la kuuawa, na kwa kusudi hilo alikuja kulitekeleza. Na tena hata ukimya wake ulitabiriwa. Kwa hiyo asingekwenda nje ya kila ambacho Mungu alimweleza. Funzo kwetu, unapokuwa na uhakika wa hatima yako ili kutimiza mpango au mapenzi ya Mungu katika jambo lolote, jifunze kukaa kimya ili kuruhusu mpango huo au mapenzi hayo ya Mungu kutimia. Ninarudia tena, unapokuwa una uhakika wa hatima yako ili kutimiza mpango au mapenzi ya Mungu katika jambo lolote, jifunze kukaa kimya ili kuruhusu mpango huo wa Mungu au mapenzi hayo ya Mungu yaweze kutimia. Narudia mara ya mwisho. Unapokuwa una uhakika wa hatima yako ili kutimiza mpango au mapenzi ya Mungu katika jambo lolote, Jifunze kukaa kimya ili kuruhusu mpango huo au mapenzi hayo kutimia. Sasa kipengele kidogo chini yake andika, inaweza kuwa katika inaweza kuwa, yani hayo mapenzi ya Mungu inaweza kuwa kukabiliana na mashtaka mbele ya viongozi wako kazini au majadiliano na wenzako, na huenda yakakugharimu kuteswa. Kwa vizuri, inaweza kuwa katika kukabiliana na mashtaka, kukabiliana na viongozi wako kazini, au hata majadiliano na wenzako, inaweza ikakugharimu mateso. Ambacho kikusaidie tu na niko so deep jamani, niko so deep, sijui kama mtanielewa. Ni hivi, mapenzi ya Mungu kuyatimiza mara nyingine yana gharama. Itakugharimu kudharauliwa, itakugharimu kunyanyaswa, itatugharimu kuteswa. Lakini kama unajua ndani yake kuna kusudi mbele yako la Mungu, keep quiet. Sitasema sana, lakini jana niliwahinti kidogo. Kitu kinachonipush THM kuendelea ni kujua ni mapenzi ya Mungu. Come what may, lije lolote lile, niko tayari kufia hapo ofisini ili tu THM isimame, kwa sababu najua hili ni mpango wa Mungu, ni hatima ya maisha yangu. Kwa hili niliitiwa. Sasa yakitokea kunikatisha tamaa, nichomoke eti nikimbie, niwaambie sasa, jamani, nimeona uchungaji ni mzigo, tuifunge huduma. Hivi mtanisikia? Hata mtanielewa? Eti wangapi wataniruhusu tuachane na THM, kila mtu aende kwao? Ya, niko so deep. Ya, niko so deep. Yaani natamani, ndio maana nasema nina bomu, nataka niwaambie na ambalo Mungu tu anisaidie. Yaani unielewe. Kuna nyakati katika kulitimiza kusudi la Mungu itakugharimu. Je, wakati wa hizo tablets ili kusudi la baba yako litimie, utalalamika? Utasema hustahili? No. Yaani jibu rahisi, kaa kimya. Wakuseme, kaa kimya. Wakudunde, kaa kimya. Wakupiga na makofi, kaa kimya. Uwe kwenye, ili mradi unajua huu mstari ni mapenzi ya baba yangu. Biblia inasema Yesu alikuwa anapita katika hilo njia hata kibatari kukizimisha. Yaani hataki kizime. Unajua eh? Yaani hata mwanzi, mti wa mwanzi kuvunjika, anasema nitanyoka katika kutimiza mapenzi ya baba yangu. Wanipige huku, wanipige huku, wanipige kisogoni, wanichome mkuki hivi, lakini nitakaza macho yangu kuyatimiza mapenzi ya baba yangu. Very powerful. Hivyo wewe kwenye kutimiza mapenzi ya Mungu, wewe ukoje? Yaani unaanza tu kufagia kanisa. Sasa na huyu naye kimbelembele. Basi anajipendekeza. Yaani hilo tu, yaani hilo tu. Mchungaji, mimi naona mimi kazi niache. Wananicheka. Nasema najipendekeza. Sasa unataka hutaki kujipendekeza kwa Mungu wako? Kwani alikuita ni mimi au ni Mungu? Yaani unajua mimi wanashangaa, jamani kweli tuwe serious. Kwenye hiki kitu niko serious kabisa. Kuna watu wengine huwa wanajua kabisa Mungu kamgusa kufanya jambo, lakini anakatishwa tamaa na changamoto. He knows this the way. Na Mungu alishamwambia, na Mungu alishamuonyesha. Nikuchague mzee wa kanisa, alafu uje useme wamenisema mzee wa kanisa. Kwa hiyo naomba mchungaji, naomba kuresign. Nimekukwaza mimi? Hapana. Ila washirika wako bwana, mimi siwaelewi elewi. My son, unamzilia Mungu. Hivi unajua sio mimi niliyekuchagua, ni Mungu anayeweka mamlaka. Tumejifunza kutoka analeta mamlaka, hata kama wanadamu wametumika kukuchagua. Kama fikiria wataalamu eti hata tunavyopiga kura zingine zimeibiwa, zingine zimefanya nini, eti hao Mungu kawaweka. Hivi hamjawahi kujiuliza? Yaani hao nao Mungu karuhusu wawepo. Hata mbaya kwa siku ya ubaya, si Biblia inasema? Hey. Sasa afadhali umesema mwanangu, utatoa hesabu. Kijana wangu hapo huwa anaogopaga hata hapo kile ambacho anaambia kama utakavyojibu siku ya mwisho. Siku nasema Mungu Baba, Mungu kama nisaidie nisaidie. Anasema kile kiapo kila mkuna. Anasema ai. Anasema yani maneno mazito. Na ni kweli ndio hivyo, yawe mazito hivyo. Sasa nataka nikufundishe leo kwamba ukiwa kwenye mapenzi ya Mungu na una uhakika nayo, usiruhusu chochote kukutingisha. Salama yako, hata wanaoweka tarumbeta, kaa kimya. Tena ukibishana nao ndio unajitafutia shida tu. Nafikiri utawashinda. Hey, wana evidence zingine hata hazipo. Wataanza kukuchomolea mafaili hata mengine hayapo. Hivyo unafikiri watatengeneza na picha wakikusudia kukuchafua. Hey, unajua sikiliza, ndio maana sisi wengine, ngoja niwaambie sasa siri leo ya kichungaji. Unajua sio kwamba sitaki hata kuwa natoka out na nyie au mangine. Unajua mangine kulinda tu heshima. Huko nje wanaweza kukupiga picha moja yenye engo. Na nyie siku hizi na digital hii, Mungu awasaidie. Yaani kabisa ikaonyesha amemchukua dada anayehudumia yuko kule na kasketi kako hapa. Alafu inaonekana kama amekaa hapa jirani yako. Sema huyo mchungaji wenu. Sio kwamba hatutakagi out out. Nikitoka tu hapo kanisani nini sasa nikatie moyo nyumbani kwa mshirika amefiwa. Hii mnafikiri huwa ni kwa sababu hatuzipendi sana out. Jamani, mapenzi ya Mungu yana gharama. Mwe mnaelewaga. Nimewaambia niko so deep. Na ndio maana nawaambia kwa taratibu, na muda wangu umeisha. Bahati nzuri ndio pointi ya mwisho. Yaani niko so deep kabisa katika hili. Kwa sababu hiyo ni typical Yesu wetu. Mapenzi ya Mungu aliyajua kwa 100%. Nimekusomea maandiko. Hata manabii walitabiri. Nakwambia leo unaweza hata ukawa uliota kabisa na ukaona katika maono haya ndio mapenzi ya Mungu. Waacha sasa uanze. He, he, he. Yaani wakitokea tu wapambe nuksi. Mungu wangu. Yaani kabisa unaona mtu anakuziria kazi. Sasa mimi kuanzia leo kuimba praise siwezi. Baba mimi wanangu wa praise, msikwazike. Yesu wenu huyo, ili kitu kizuri kije ilibidi avumilie, awe kimya. Wewe mute, madam unajua haya ni mapenzi ya baba yangu, huu ni wito wangu.
Ukijua hili ni la Bwana, shikilia hapo hapo, usitikisike. Yaani hata mwanzi usivunjike, hata kibatari kisizimike, kwa sababu unaenda kwa uangalifu kama Yesu alivyo. Ile hatua alikuwa anapita kwa uangalifu mwororo, kama kondoo anayepelekwa kwenye machinjioni. Alafu hata wanamnyoa manyoya, yuko kimya, utafikiri hawanyoi. Wewe kelele unapiga ngapi? Wakunyoe? Labda sio wewe na kufahamu. Jamani, nimesema tu, sio kwamba nakufahamu, nimeongezea tu chumvi. Sio kwamba nakufahamu, sio nasema mchungaji alikuwa ananisema kabisa hivi, ananijua mimi ni kiroporopo. Usiniletee kesi. Sawa? Mimi nimesema generally tu, wewe jiasesi mwenyewe kwamba katika kuyatenda mapenzi ya Mungu, wewe huwa uko tayari kwa kiwango gani kuumizwa, kusemwa. Hivi umeorodhesha, watanitesa, mijeredi watanipiga, watanitemea mate, watanisurubisha, yani yote hayo. Alafu yuko kuyatimiza mapenzi ya Baba. Sasa ndio maana sasa utaelewa kwa nini Yesu alikaa kimya. Kwa sababu alikuwa anajua kuna assignment mbele yake na ambayo lazima ishe. Kujitetea kwake ingeonekana angejitetea, kwani alishindwa kujitetea? Unafikiri kwa ufahamu wake alishindwa kujitetea kabisa wamchomoe? Kwanza nimewambia ufahamu wake ulikuwa juu sana. Ilikuwa tricky tu. Tena ndio maana alikuwa anaambia, yani mimi kama ningekuwa ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu Baba, hata angetuma. Ndio hata nini kina Petro akamwambia, sikiliza, Mungu anaweza kaleta jeshi hapa. Yaani hawa ni dakika sufuri tu wangefyata mkia. Hivi kwa mfano nafikiri Pilato pale angekuwa na hukumu, akasikia radi, alafu anasikia sauti anasema, nani anachukizwa na mwanangu mpendwa? Hivi angesimama mtu? Hata Mungu mwenyewe. Ndio maana alikuwa anaijua hatima yake, ile pointi ya tatu, na yeye akakaa kimya. Na ndio maana Yesu akasema, niko hapa, kama Baba hajaamua kunichomoa, sichomoki hapa. Lazima niatende mapenzi ya Baba yangu. Haleluya. Mungu awabariki.